Na juhudi zaidi zinahitajika kwa lengo la kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya humu nchini. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali humu nchini Kenya, afisa wa sera na mipango Fabian Oriri amesema kuwa watashirikiana na wadau wakiwemo wakuu wa shule ili kuwafikia malengo yao ya kudhibiti unywaji wa vileo.
The country, NACADA, it was NACADA leading that exercise. The people are concerned that these billboards and bars are located in the entrance of schools. Our kids are being, no, they are coming speaking about alcohol, they are buying alcohol. That's why if you have seen some notices from NACADA, a CEO, banning the erections of billboards within school environment, and also all bars which are within a radius of 300 meters, activating some section in the Alcoholic Drinks Control Act.
How much would it cost the government to address that problem? Okay? Then the guys from poverty, you also look at how much really resources are taken away from the family, for example, and how much resources are taken away from the country.
When we look at alcohol harm, we are not looking at addiction. We are looking at the harm associated with alcohol use. That is not about addiction. It's the potential things that happen. Psychological issues surrounding the first drink are what keeps them going ahead to use.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji nikiingia madukani. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde, na kusihi usibanduke ulipo.